Naam, shukran kwa kuendelea kuwa nasi mtazamaji, karibu tena. Ufunguzi wa shule katika bunge la Budalangi ama eneo bunge la Budalangi, vituo vya biashara na makazi yangali ndani ya maji kufuatia mafuriko ya maji kutoka ziwa Victoria. Shule ya msingi na ya sekondari ya Musoma na Igigo pamoja na kituo cha kuhifadhi samaki cha Mulukoba zimeathirika zaidi. Akizuru maeneo hayo, mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala ameitaka serikali kuu na ya kaunti kutoa suluhu ya kudumu kwa kuwapa walioathirika mashamba katika maeneo yaliyo kwenye miinuko, mbali na kujenga upya taasisi zilizoathirika.
Pia za chill room. Hizi building ziko nyuma zimejengwa na national government. Hii maji lake level ilipanda sana, si kawaida. Imekula mashamba ya watu na imekula nyumba zile zimejengwa karibu na lake. Na si hapa pekee, tuko na karibu ward mzima bado iko chini ya maji. Hii ward ya Bunyala South. Tunaanzia Osieko, tunaenda Madua, Runyu, those are sublocation ambazo ziko submerged.
Na baada ya maafikiano baina ya serikali na matabibu kutiwa saini kufuatia mgomo wao, huenda mambo yakavurugika.